Ni mwendelezo wa ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutoka hapa visiwani Zanzibar, na AyoTV na ripoti kutokea makao makuu ya chama cha ACT Wazalendo hapa visiwani Zanzibar katika eneo la Vuga. Ni mara baada ya vuguvugu ambalo limekuwa likiendelea hapa visiwani Zanzibar kuhusiana na mabishano ambayo yamekuwa yakiendelea viongozi wa vyama vya siasa baina ya ACT Wazalendo pamoja na Chama cha Mapinduzi CCM, baina ya kile kinachodaiwa kwamba kura ya mapema ambayo hufanyika hapa visiwani Zanzibar, ambapo kwa upande wa chama cha ACT Wazalendo wao wamekuwa wakipinga kura hii ya mapema kwa kudai ya kwamba kura hii inahujumu uchaguzi wa Zanzibar kutokana na kile ambacho wanachokidai ya kwamba hawana imani na kura hii, ambapo kwa upande wa Mbeto yeye amekuwa akiunga mkono uwepo wa kura hii ya mapema ambayo imekuwa ikifanyika kwa siku mbili, lakini chama cha ACT Wazalendo wao wamekuwa wakikataa kura hii kwa kudai ya kwamba kura hii haikubaliki na ina hujuma. Hizi ni ripoti za AyoTV hapa Zanzibar. Mimi naitwa Saitizi Day.
Sisi Ngome ya Vijana ACT Wazalendo tunajiuliza ni vipi nchi yenye wapiga kura 500,000 na yenye jiografia kama ya Kizanzibari kupiga kura siku mbili, lakini nchi yenye wapiga kura milioni 31.7 kama Tanzania bara ama Tanganyika kupiga kura siku moja, kama si ulaghai na ubabaishaji ni kitu gani? Na kama wanaamini hivyo, ni kwa nini wanang'ang'ania uchaguzi wa siku mbili na sio siku moja? Sisi Ngome ya Vijana ACT Wazalendo tumewaita hapa kwa lengo la kuunga mkono kauli ya chama chetu iliyotolewa siku ya Jumamosi ya Novemba 16, 2024 na mwenyekiti wa chama ACT Wazalendo Taifa ndugu Othman Masoud Othman kuhusiana na kutokukubaliana na utaratibu wa uchaguzi mkuu wa Zanzibar kufanyika siku mbili, huku akifafanua kwamba mara hii kama ni kutupiga watatupiga mapema, kisha ndio tutakwenda kwenye uchaguzi mkuu tuone kama watakuwa na muda wa kupiga kura. Baada ya kauli mwenyekiti wetu, tumemsikia katibu wa idara maalum ya itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Hamisi Mbeto akitoa matamshi dhidi ya mwenyekiti wetu ndugu Othman Masoud na chama chetu na kutetea msimamo wao wa uwepo wa uchaguzi wa siku mbili, ati ni kuwapa fursa watendaji na wasimamizi wa uchaguzi wapate kupiga kura siku moja kabla ya uchaguzi, ili siku ya uchaguzi waweze kusimamia zoezi la uchaguzi kwenye maeneo waliopangiwa. Hoja hizi ni za kipuuzi na ambazo hazina mashiko, zinapaswa kupuuzwa na ni porojo tu lisilokuwa na mashiko. Tulianza kufanya uchaguzi tokea 95 na kipindi chote hicho tunakuwa na uchaguzi wa siku moja tu. Huu uchaguzi wa siku mbili umeletwa na CCM baada ya kuona kwamba imepoteza dira kwa wananchi wa Zanzibar. Ndio maana wanataka kuweka uchaguzi huu wa siku mbili, ama waliamua kuweka huu kwa lengo la kufanya uharibifu kwenye uchaguzi. Kwa hiyo mashiko ya Mbeto mwenezi wa CCM hayatuingia akilini sisi Ngome ya Vijana ACT Wazalendo. Sisi vijana wa ACT Wazalendo tunaamini kuwa ikiwa tume ya uchaguzi Zanzibar ZEC wana nia njema ya kufanya uchaguzi zetu kuwa huru na za haki bila ya upendeleo, wanaweza kuwapata watendaji na wasimamizi wa uchaguzi wenye sifa na vigezo katika shehia husika watakaoweza kupangiwa katika vituo vya maeneo wanaoishi na kuondoa ukakasi huu wa kura ya siku mbili.